And mimi kama Nuru Okanga, Ruto elected president na kompyuta William Samoei Ruto anaweka maaskari kwa mitego, ama naweza sema mkubwa wa DCI pamoja na mkubwa wa polisi anaweka hawa ma DCI kwa mtego, kwa sababu kama wewe unaweza kuja kwa media na useme ya kwamba haujui wale watu wanashika vijana na vijana wanapotea, basi inamaanisha hizo Subaru na hao wananchi ambao wanakutembelea kwa hizo Subaru wakikuja huku kwa kijiji tukabiliane na wao. Saa hii Mr. Speaker, hawa wananchi hawatakubali Subaru kuja hapa ichukue Okanga bila ruhusa ya hawa wananchi. Na wakuje, kama wewe huwezi saidia, wewe utakaa tu hapo.
Kwani wewe unasaidianga mtu aenda huko? Ujinga huko. Wewe unasaidia nani? Anaongea nini yeye?
Mr. Speaker, tunapoongea mambo ya abduction, hii ni mambo ambayo iko serious katika nchi yetu ya Kenya na imeenea. Na ndio nimesema mkubwa wa DCI na mkubwa wa maaskari wakuje waombe wa Kenya msamaha. Kwa sababu Mr. Speaker, nimesema nini? Nimesema hivyo kwa nini? Hakuna kitu mbaya Speaker kama wananchi wachukue sheria kwa mkono. Hiyo inakuanga kitu mbaya sana. Na ikifika mahali wananchi wanachukua sheria kwa mkono, inaonyesha ukiona uniform ya askari aende mbio. Leo maaskari wamekuwa hii Jacaranda roli tatu. Walikuwa wanafikiria maandamano iko, hata wengine wakaapa. Na sisi hatuna shida na nyinyi, juu hata zile nyumba mnakatwa pesa mingi sana. Pesa zenyu zinashindanga na 2,200. Hamna pesa lakini mko hapa. Mtungoje tukimaliza bunge muende mlale kwa hizo container zenyu. Sisi hatuna haja na nyinyi. Sisi tunawatetea na bado nyinyi mna leo Mr. Speaker, maaskari karibu 10 leo wananipigia wananiambia hawajapewa Christmas. Kwani mimi napeana Christmas? Nyinyi mmesikia maaskari, mimi nataka governor ama president. Sasa nimefungua akaunti ya kutumia watu pesa. Kuleni ujeuri yenu. Mlikuwa Bomas mkilinda kura, mmekuwa kwa maandamano. Ulichopanda ndio utavuna. Mnatetea Ruto, pigieni Ruto awatumie pesa. Mimi sina pesa ya kutumia watu. Mimi sina hata mwenyewe sina Christmas. Mko hapa mnaniona. Hapa mmejaa.
Wakule bunduki.
Na mimi saa hizi sina uoga, niliwaambia Mluya akishazaa ni hivyo. Mimi niko na watoto wawili. Kama ni kufinywa nifinywe niendange. Wana kina huko hakuwa watu. Tom Mboya hakuwa watu. Graki Masai hakuwa mtu mwenye alipigwa risasi. Asambuza Nuru Okanga.
Kenya ni ya vieta haya.
Na Mr. Speaker, tunapoongea hii mambo ya abduction, vijana wengi wamepotea. Leo watu wamekuwa maandamano. Okiya Omtatah amelala ndani. Yaani tuko na nchi ambayo sisi kama raia hatuwezi address mambo yetu na rais asikize na apunguze mambo ya abduction. Baba Raila Odinga alimwambia kule kwa nani? Homa Bay kwa Gladys Wanga. Baba akasema ameongea na rafiki yake William Samoei Ruto. Hii mambo ya abduction ikomeshwe. But Mr. Speaker, ile kitu mimi imenibo kwa hii mwaka, tumeenda maandamano, tumehangaika, tumesubukana kila wakati, left, right, center.
Sababu ya huyo nani?
Tulikuwa tunaenda maandamano, Raila alituambia ameibiwa, na baba akatuambia tuende maandamano tufungue saba. Kumbe saba ni watu kukaa kwa viti. And Mr. Speaker, inafaa tujue pia hii maandamano ya leo, Gen Z alikuja wakatafutia watu kazi. Leo pia hii maandamano, tuende maandamano ya abduction, tusiende maandamano ya kutafutia watu kazi. Hii maandamano unaweza kuta tena watu wengine wameingizwa kwa serikali.
Gladys Wanga atapewa kazi.
Hii maandamano hii, kuna watu wameshajua Tukitaka kazi tutengeneze vijana waende town tupewe kazi. Januari utasikia kuna makateli wameingia wako kazi. Mr. Speaker, nikimalizia hii Kenya, sisi vijana ndio tutakomboa Kenya. Sisi vijana ndio tunakomboa hii Kenya. Hizi familia ati kama baba yako hakukuwa chief hawezi pewa kazi, imepitwa na wakati. Kalonzo hajapewa kazi kwa sababu ametoka kwa familia duni. Baba yake hakukuwa hata bukuru kule nyumbani.
Yes. Yes, ni kweli.
Na ndio mnashindanga mkisema Kalonzo ni maskini, Ruto ni tajiri, alitoa pesa. Mko na maisha gani nyinyi?
Kalonzo hawezi kuwa president ya hii Kenya.
Wewe nyamaza, nyamaza. Kalonzo amesupport baba 15 years, apewe heshima.
Tukapata nini?
Wakamba walikuwa wanapiga block, mlikuwa mnataka wakipiga kura tena walinde. Kama hamjui kulinda kura, mnafundishwa. Wale wanajua kulinda wanachukua. Nikisema rais,
Kalonzo ni kama kununua glucose kwa duka.
tumesikia. Jambo langu la mwisho, Mr.
Lakini rahisi.
Speaker, mambo ni mangapi?
Matatu.
Mawili. Mimi sio Ruto. Mambo ni mangapi?
Ukisema matatu nalala sel.
Nimeona juzi Ruto amepelekwa jezi ya Arsenal. Mambo ahame Arsenal ama mimi nihame. Hatuwezi support timu moja na Ruto. Ahame. Juu amenipata hapo ndani.
Nani?
Ruto amenipata kwa Arsenal.
Hey. Hey.
Ahame ama mimi nihame.
Ame. Hey.
Na mimi siwezi hama hiyo timu nilianza kusupport 204. Siwezi hama. Kwa hivyo Mr.
Unafuata Raila.
Speaker, napea Ruto 24 hours.
Ame. Raila pia ame Arsenal.
Akuwa amehama Arsenal, arudi Manchester. Ruto amekuwa mtu wa Manchester, arudi Manchester. Thank you, Mr.
Hatutaki Manchester, hatutaki huyo.
Speaker.
Hatutaki Ruto kwa Manchester.